Novemba 2024. Kama ilivyo ada kila mwisho wa mwaka, yanifikapo mwezi Novemba au Disemba, wizara huwa inatoa ratiba ya mwaka unaofuata. So hii hapa ni ratiba kwa mwaka 2025 na mihula hii itaanza mnamo muhula wa kwanza utaanza tarehe 13 mwezi wa kwanza na kufunga likizo fupi mnamo tarehe 11 mwezi wa nne, ambapo likizo itakuwa ni almost kama wiki na siku kadhaa mpaka tarehe 22 mwezi ule wa nne. So baada ya kufungua tarehe 22 mwezi wa nne, muhula wa kwanza utaweza kumalizika tarehe 6 mwezi wa sita mwaka 2025. So idadi za siku za masomo itakuwa ni 98 kwa muhula wa kwanza, na muhula wa pili utaanza mapema mwezi wa saba ambapo itakuwa ni tarehe 20, itakuwa tarehe 8 mwezi wa saba, na likizo fupi ya mwezi wa tisa itaanza tarehe 29 mwezi wa nane mpaka tarehe 15 mwezi wa tisa, ni almost 2 weeks. Na tutakuja kufunga shule hizi mnamo tarehe 5 Disemba 2025, na siku za masomo kwa muhula wa pili zitakuwa ni siku 96 na kuleta jumla ya siku 194 za masomo kwa mwaka wa masomo 2025. Vile vile mashindano ya UMITASHUMTA yani kwa shule za msingi yataanza tarehe 8 mwezi wa sita mpaka tarehe 21 mwezi ule wa sita, ina maana ndani ya likizo. Vile vile UMISETA yatafanyika tarehe 22 mpaka tarehe 4 mwezi huo wa saba, yaani haya mashindano yatafanyika katika kipindi cha likizo. Vile vile mashindano ya michezo kwa shule za sekondari Afrika Mashariki yataanza tarehe 17 mwezi wa nane mpaka tarehe 29 mwezi wa nane ili kupunguza muda mwingi wa mapumziko kwa wanafunzi ambao wanaweza kuathirika na ratiba za masomo na kuzingatia kuwa mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Kamishna wa elimu amelazimika kufanya maboresho katika kalenda ya mihula ya masomo kwa mwaka 2025. Ndio maana ukiangalia utaona kwamba ratiba ilivyokaa wameweza kuibana kutokana na ratiba ya uchaguzi. Hivyo basi, kutokana na maboresho hayo, waraka huu unafuata waraka namba 2 wa mwaka 2024 uliotolewa na kusambaza wenye kumbukumbu namba GA 80 14 145 01 A 56 wa tarehe 8 Novemba 2024. So huo ndio waraka kuhusiana na ratiba za mihula ya masomo mwaka 2025. Shout out until next time, don't forget to subscribe. Mdope Ujuzi.